Niko njaa hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Umewahi kujiuliza maswali ya kwamba anayesema kwa niaba ya wengi, yeye husemewa na nani kwani? Hivi wanaofanya kazi ya kuwachekesha watu majukwaani, wao wanachekeshwa na nani bwana we? Hivi anayemchekesha Joti ni nani? Anyway, hilo sio lengo langu wala sipo hapa kukusimulia habari za Joti na Mkojani wala za Koi Mzungu na vijana wake. Tasnia ya habari na vyombo vya habari ni moja ya nguzo muhimu mno katika kuleta chachu ya maendeleo nchini. Vyombo vya habari vimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanatoa habari kwa weledi mkubwa mno. Vyombo vya habari vimekuwa ni visemeo vya wengi, ni sauti kwa wasio na sauti. Ili taifa lolote liweze kupata maendeleo, basi miongoni mwa vitu vya muhimu katika kuyafikia maendeleo hayo, basi mojawapo ni vyombo vya habari. Kama nilivyotangulia kuuliza hapo awali, wasemaji wa watu wengine wao husemewa ya kwao na nani hasa? Bila ya shaka tasnia ya habari na vyombo vya habari kwa miaka kadhaa nyuma vilikuwa vinapitia wakati mgumu sana. Bila ya shaka anayetetea vyombo vya habari na habari ni mpenda maendeleo, mpenda demokrasia na mzalendo kwa taifa lake. Uhuru wa vyombo vya habari ni kitu muhimu mno. Vyombo vya habari kupitia kutoa habari zenye uhakika na uweledi mkubwa bila kujali nani kasema, ana nafasi gani serikalini ama ana uwezo kiasi gani kifedha. Basi kufanya hivyo panapelekea kuleta mabadiliko, na mabadiliko ndiyo maendeleo yenyewe. Tandika jamvi chini nikupe maneno yako mazuri na matamu kutoka kwa mzalendo, mpenda maendeleo, jasiri na mahiri katika uweledi wa kazi yake. Jasiri aliamua kusimama na waandishi wa habari na vyombo vya habari kupinga unyanyasaji kwa vyombo vya habari na kuudai uhuru wa vyombo vya habari uliokuwa umeshikiliwa na watu kadhaa, ati kisa wao ni watu fulani fulani katika nyadhifa fulani serikalini ama kwenye taasisi fulani. Huyu si mwingine bali ni Mwamba Nape Moses Nnauye, kisiki cha mpingo, jasiri asiyeogopa kuusimamia ukweli na kuitafuta haki bila kujali nani ameshikilia haki hiyo.
Upuuzi wanakuja hapa, nimekuja nimesimama, mtu anakuja hata anatoa bastola, rudi kwenye gari. Nani amekupa mamlaka hayo? Unalipwa kwa kodi ya kwetu wavuja jasho hapa. Alafu anakuja mpuuzi anatoa bastola, rudi kwenye gari. Hao.
Ni ile siku ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 1977 mtetezi aliwasili duniani katika jiji la miamba, The Rock City, Mwanza, Tanzania, jiji lenye utajiri wa samaki na ardhi yenye rutuba. Mama yake mzazi anaitwa Kezia, mzaliwa wa mkoa wenye utajiri wa kilimo cha alizeti, Mnyiramba kutoka Singida bwana we. Baba yake anaitwa Moses Nnauye ambaye ameshakwisha kutangulia mbele ya haki. Yeye aliwahi kuwa Brigadier General wa jeshi. Asili yake ni Makonde wa Lindi, Tanzania. Kazi yake ya kwanza baba huyu ilikuwa ni ukuli wa bandari ya Lindi na Mtwara, lakini baadaye alisoma na kushiriki katika harakati za kudai uhuru akiwa kijana mdogo kabisa. Na baada ya uhuru mzee Nnauye alikuwa kiongozi wa umoja wa vijana wa chama cha TANU. Lakini pia mzee Nnauye alipigana vita Uganda dhidi ya Nduli Idi Amin Dada akiwa kama mwanajeshi kiongozi. Amewahi pia kuwa naibu waziri wa ulinzi na mshauri wa rais wa awamu ya tatu ndugu Benjamin William Mkapa. Maji hufuata mkondo, mtoto akazifuata nyendo za wazazi wake. Uzalendo kwa taifa lake, uaminifu na uweledi ndilo vazi la Nape Moses Nnauye. Kijana alisoma elimu yake ya msingi kuanzia mwaka 1987 hadi mwaka 1989 katika shule ya msingi Mwanga mkoani Singida, lakini baadaye alihamia katika shule ya msingi Bukumbi iliyopo wilaya ya Misungwi katika mkoa wa Mwanza. Nape alisoma na kuhitimu elimu yake ya sekondari mwaka 1997. Jasiri aliendelea na masomo na kujiunga na mchepuo wa AGM katika chuo cha ualimu Butimba mwaka 1998 mpaka mwaka 2000. Na mwaka 2000 alianza elimu ya juu kwa kusoma stashahada ya sayansi ya jamii katika chuo cha sayansi Kivukoni na kuhitimu mwaka 2002 akibobea katika masuala ya sosiolojia, fiziolojia na siasa. Safari ya mzalendo katika ulimwengu wa siasa, safari ya mwamba katika ulingo wa siasa.
Nape alianza harakati za kusaka ubunge kwa itikadi ya chama chake cha Mapinduzi, yani CCM, mwaka 2010 akiwa kwenye kinyang'anyiro cha ubunge wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Lakini mambo hayakumwendea mororo kwa kipindi hicho, kwani bahati haikuwa kwake. Mwamba akaamua kubadilisha mashambulizi yake na kuelekeza katika jimbo la Mtama, ambapo aliweza kumburuza vibaya mno mpinzani wake Selemani Matthew baada ya kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu. Wengi tulianza kuona moto wa Mwamba pale alipoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 5 hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo mwaka 2017. Hapa sasa twende sambamba. Mtetezi akaanza kazi yake kwa kuhakikisha uhuru kwa vyombo vya habari unakuwa wa uhakika pasina kuangalia nani ni nani na kafanya nini. Lazima wanahabari na vyombo vya habari wafanye kazi yao kwa weledi pasina kuogopa wala kuhofia chochote, kuzingatia miiko ya uandishi wa habari pasina kumvunjia mtu yoyote heshima yake. Ule utaratibu wa mtu fulani kujiamulia habari fulani ama maudhui fulani yaende hewani kwenye vyombo vya habari kisa yeye ati ana cheo fulani cha mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ama kiongozi fulani serikalini ama kwenye taasisi fulani kubwa, Mwamba Nape Moses Nnauye aliupinga mno na kuhakikisha anapambana na mambo kama hayo kwa kadri ya uwezo wake. Mzalendo akasimama imara mno. Nani analikumbuka lile bato la mkuu wa mkoa na Askofu Gwajima, lile sakata lililojulikana kama sakata la Bashite? Mnalikumbuka au mnaogopa wanangu? Anyway, ngoja niwakumbushe, najua hampendi kukumbushwa. Sakata hili ndilo lililosababisha mwamba jasiri mahiri na mzalendo wa Kitanzania Nape Moses Nnauye kupitia msoto mkali na asijue chanzo ni nini. Bato la mkuu wa mkoa na Askofu Gwajima liliwaka moto na kupelekea wawili hao kurushiana maneno na kufikia hatua ya mbali zaidi mpaka kwenye vyombo vya habari, kila mmoja akizungumza lake juu ya mwenzake. Ile siku ya kizaizai, ile siku ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2017, mkuu wa mkoa alivamia kituo cha habari cha Clouds Media Group akiwa ameambatana na polisi na kuleta vurumai katika kituo hicho, akishinikiza kituo hicho kurusha kipindi cha television ambapo kwa siku ile kilishindwa kuruka hewani baada ya watangazaji wa kipindi hicho kukosa balance ya habari ambayo ilitakiwa iende hewani kwa siku hiyo. Inasadikika mara baada ya mchuano mkali wa mkuu wa mkoa na Askofu Gwajima kuwaka moto zaidi baina ya watu hawa wawili, kila mmoja alikuwa na mtuhumu mwenzake kwa namna anavyoona yeye yupo sahihi. Ndipo mkuu wa mkoa akaamua kupeleka taarifa kwa watangazaji wa Clouds kwamba Askofu Gwajima ana watoto wengi nje ya ndoa, kashfa ambayo ilihitaji upande wa pili kuthibitisha hilo. Mpaka kufikia muda wa kipindi, jitihada za kutafuta kubalance story hiyo hazikufanikiwa, ndipo kituo hicho kikaamua kuto kuipeleka habari hiyo hewani. Shida ndipo ilipoanzia na mkuu wa mkoa kuamua kuvamia kituo hicho cha habari na kulazimisha habari hiyo iende hewani pasina kufuata maadili ya uandishi wa habari, jambo ambalo lilitafsiriwa kama ni kufinywa kwa uhuru wa habari na vyombo vya habari. Jambo hilo lililaaniwa sana, kwani halikuleta taswira nzuri. Nape Moses Nnauye akiwa kama waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo akaamua kukemea jambo hilo na kuunda kamati ya uchunguzi juu ya tukio hilo la mkuu huyo wa mkoa kuvamia kituo hicho cha habari. Jukwaa la wahariri nchini Tanzania likaazimia kutoandika habari ama kutangaza habari zozote kumhusu mkuu wa mkoa huyo. Baada ya kauli hiyo ya Nape Moses Nnauye kutaka uchunguzi ufanyike juu ya tukio hilo na kutoa saa 24 kwa kamati iliyoundwa kutoa majibu ya tukio hilo, lakini alikutana na mkono wa chuma wenye mabavu. Lile fagio la chuma likambaruza mwamba Nape Moses Nnauye. Kabla ya majibu ya uchunguzi huo kutoka, Jasiri akaweza kutolewa katika nafasi hiyo ya waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Maswali yakaibuka mengi sana. Kwa nini mtu aliyekuwa mtetezi ambaye alikuwa anasimamia weledi wa kazi yake atolewe kwenye nafasi yake kisa tu kutaka uchunguzi ufanyike kwa tukio la uvunjifu wa uhuru wa vyombo vya habari? Mengi yalizungumzwa sana. Inasemekana kauli ya kutolewa katika nafasi hiyo ya waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ilitoka juu kwa mkono wa chuma, mkono ambao uliumiza wengi sana, mkono uliominya uhuru wa vyombo vya habari na habari. Taarifa zinadai ya kwamba kila alipotaka kutoka nje na kueleza waandishi wa habari juu ya kile kilichomsibu, basi alizuiliwa na watu waliosadikika kuwa ni maafisa wa usalama waliomtishia kwa silaha aina ya bastola na kumwamuru asiseme chochote Nape Moses Nnauye.
Mara baada ya taharuki hiyo, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati huo, hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli, alipokuwa kwenye uzinduzi wa barabara ya juu, yani flyover, Ubungo jijini Dar es Salaam, alisema aendelee kuchapa kazi na kwamba yeye hafanyii kazi maneno ya mitandaoni kwa sababu yeye ndiye rais wa nchi. Na aliendelea kusema kwamba kuna baadhi ya watu wanaingilia majukumu yake wakati yeye ndiye mwenye uamuzi na kwamba hapangiwi kazi ya kufanya kwa sababu anajiamini. Katika uchaguzi wa mwaka 2020, Mwamba Nape Moses Nnauye alirudi tena bungeni na mwaka 2022 ukawa mwaka wa neema kwake baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kumpatia jukumu la waziri wa Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari. Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi imara mno na mweledi mwenye kupenda mapatano, asiyependa malumbano. Mara baada ya kuipokea nchi akaruhusu uhuru kwa vyombo vya habari, watu watoe maoni yao, vyombo vya habari vitoe taarifa na vifanye kazi kwa miiko na maadili ya kazi yao. Mama akaleta uhuru kwa vyombo vya habari na mama akamrudisha mwanahabari, akamrejesha jasiri na mtetezi Nape Moses Nnauye katika ulingo wa habari na teknolojia ya habari. Mama akasema kazi iendelee. Mama akawarejeshea uhuru vyama vya kisiasa kufanya mihadhara yao pasina kukiuka na kumvunjia mtu heshima yake. Mama Kizimkazi, mwanademokrasia wa kweli, mpenda amani na usawa, nani kama mama? Nape Moses Nnauye, Watanzania na wanahabari wana imani kubwa na wewe. Mama amekuamini, nasi tunakuamini. Endelea kusimamia uweledi, endelea kufanya kazi kwa bidii. Jasiri haachi asili yake. Endelea kuchapa kazi na kelele za chura zisikusumbue. Tembo endelea kuyagida maji. Makala haya yameandaliwa nami Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Ite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
You know how we fought for this country. Najua nimekwenda miezi 28 na hela porini, angalieni mkono wangu. Nimepigana kuirudisha CCM madarakani. Anakuja mpuzi mmoja anatoa bastola hapo. Nape mdogo kuliko nchi. Tanzania yetu kubwa kuliko Nape. Tusihangaike na Nape, tuhangaike na Tanzania yetu inakokwenda. Ambiwa nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na nilichokisimamia juzi ni kusema
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.